Inakuja kucheza na Yanga katika CAF Champions League. Yaani wachezaji kama wana vitu fulani hivyo hawana. Unaona?
Nishakuelewa master. Asante umenijibu.
Namaanisha hivyo. Kwa hiyo ubora na levels za michuano husika. Na swali la pili?
Hapo kwanza nimeridhika. Umenielezea vizuri. Kiukweli tofauti nimeiona. La pili, kwa mfano ile mechi ya mwisho ya nusu fainali ambayo lile goli ambalo walifunga wale, alafu baadaye VAR ikaja ikasoma kwamba sio goli, alafu South Africa wakapata penalty.
Penalty, yeah.
Yule referee anazungumza muda mrefu kidogo.
Naam.
Anaongea muda mrefu kidogo pale, yani.
Yeah.
Natamani kujua wanakuwa wanaongea nini muda mrefu, kwa sababu kama issue ni njoo tu hakiki, ina maana najua ni kitendo baada ya kauli baada ya malalamiko. Lakini ukiangalia alichukua kama sekunde 60 hivi, dakika na.
Yeah.
Natamani kujua mazungumzo gani wanayoyaongea muda mrefu kabla yeye hajaenda pale kwenye VAR kwa ajili ya kuweza, wanabishana au wanafanyana nini?
Wanachozungumza kwa kweli mimi sisikii, lakini wanachozungumza hisia zetu, mawasiliano kati ya chumba cha VAR ambapo unakuwa kama watu wanne katika ile chumba cha VAR na kunakuwa na screen tofauti tofauti, wanarudia ile tukio kwa umakini, alafu wanamwambia referee wakati yeye wanasubiri wale yeye anawasiliana wakati wale wanasubiri kuangalia yale marudio, kwa sababu wao vyumbani wana screen zile ya 4 ama 3 au ngapi.
Kwa hiyo huenda yeye anasikiliza mazungumzo ya wale kwanza kabla hawajaongea na yeye kumwambia njoo.
Yeye anasikiliza, anasikiliza kwanza, alafu wanaweza wakamwambia moja kwa moja kwamba yes, this is clear penalty. Ndio maana maamuzi wakati mwingine hayaendi, amesikiliza, haendi kwenye VAR, anatoa maamuzi.
Hivi inatokea hiyo?
Yes, au wakati mwingine wanamwambia njoo jiridhishe.
Okay.
Tafasiri hii kitu inaonyesha hivi, njoo jiridhishe utafasiri. Ndio maana wanamuita pale katika VAR nini pale, wanaenda kuangalia na baadaye akishajiridhisha, na kule wakienda tu pale wanaona wanairudia katika hali ya yeye aone vizuri. Kwa hiyo wale mawasiliano wanaona kule kwamba hebu ipitie ile tukio. Wao wanaangalia tukio hilo. Yes, tunaona hapo kuna mguu, ya tunaona ya kuna soft touch. Sasa yeye anakuangalia soft touch inaweza ikabadilisha maamuzi ama akasimama pale pale. Ndio maana wakati wale South Africa walikuwa wao wameshambuliwa. I mean South Africa wamewashambulia Nigeria. Yeah. Na wakati wapo ndani ya penalty box wakawa wamepora ule mpira. Lakini wakati wamepora ule mpira kuna tukio lilifanyika. Lakini refa hakujali ile tukio kwa sababu hakuliona yani kwa umakini. Akaacha mpira uendelee, game on. Wamekwenda wale ndio wakaenda kuscore goal. Wakati wanashangilia Nigeria, South Africa wanalalamika kuna tukio limefanyika pale. Yeye pale ndo akaanza kuwasiliana na chumba cha VAR. Baadaye walivyojiridhisha wakasema njoo kisha kwenda pale ndo wakafanya yale maamuzi ambayo kukataa lile goli, kufuta lile goli na pia kutoa maamuzi kwamba kabla ile goli wakati build up kuna foul ilifanyika ndani ya penalty box ya Nigeria. Na penalty box hii, foul hii means tafasiri yake ni penalty, ndio maana akaamua atoe ile pigo la penalty. Na alikuwa makini na ilikuwa halisi na uhakika kabisa alichokifanya.
Mara nyingi nimeona VAR ikienda kuhakikiwa pale ambapo timu inalalamika. Mara nyingi nimeona hivyo. Huwa haitokei wale wakawasiliana naye tu wakamwambia.
Wanaweza wakati mwingine Wakati mwingine hata hujalalamika, wakati mwingine wala hujajua, hujaona tukio.
Wanafanyaga hivyo bila malalamiko. Wale wanamwambia.
Wale kule wakiona tu, inategemea.
Okay.
Kwa mfano goli limefungwa la utata. Kabla haujaanza, yaani mpira umeshaweka kati, kabla haujaanza ule mpira, wale wanaweza wakamuita wakamwambia badilisha ile maamuzi. Lakini ukishaita kati mpira ukishaanza hawezi kulifuta tena goli hata kama ilikuwa la makosa.
Okay.
Unaelewa? Kabla mpira katikati pale hujaanza. Kama goli ya refa ukaita kati, umeenda pale katikati umeshaanza, ili waweze kufuta. Lakini tukio kwa mfano, yule ujanja mimi nimempiga hapa ngumi Mwijaku, alafu nimeuchuna kimya. Alafu baadaye VAR ikaona kwamba kumbe Masa alimpiga ngumi Mwijaku na kitu hiki sio kitendo cha kiungwana, wanaweza kumuita kuna tukio fulani lilifanywa wakarudia nikaja kupata adhabu mimi. Wale wakiona tukio wanamuita kwamba bwana kuna tukio limefanyika.
Sawa.
Husna, Yanga jana wanapata matokeo dhidi ya Mashujaa na anasogea anasogea anakuwa na pointi
Zamu yako sasa moja kuongea, zamu yako sasa.
Kuna Yanga eh? Kwa tabu sana mpaka muamala umeingia.
Wewe tena unaionea
Ukiambiwa thibitisha pasina shaka huo mwamala ulivyoingia kwenye namba ya nani kiasi gani, utatoa macho
shaka. Tutaka.
Nathibitisha huu hapo muamala umeingia saizi kwenye simu yangu.
kama ulivyotoa sasa hivi.
Kutoka
Aha.
Eti baada ya mwamala kuthibitisha pasina shaka.
Wewe kipa anafunga goli gani lile la tobo? Goli gani la tobo lile? Goli la kitu lile.
Na hii Husna imepelekea Yanga kuwa na michezo 14 na point 37.
Tena.
Ushanifahamu eh? Akiwa na pointi
Hivyo hivyo kwa tabu kwa tabu mnakosema nyie. Hiyo hiyo dakika za jioni.
Sema Jose isiwe tuta, lakini kiukweli
Kombe ndio linavyoondoka.
Kwenye nini?
kwa namna Yanga kama ndio inacheza vile alafu ndio hivyo klabu bingwa, bado sisi tunatakiwa tukae chini sana tuitegemee Simba. Kwamba ndio mpira wenyewe ndio vile.
Hapana, Mashujaa pia wazuri.
Kipa afu goli lilofungwa ya yaani goli lilofungwa Yanga zuri kuliko magoli yote yalofunga Yanga. Goli lilofungwa Yanga ni zuri kulirudia kwenye simu na kwenye TV kuliko magoli yote yaloshinda Yanga. Imagine kuna kitu cha kujifunza. Wamewekeza kwenye ujenzi, wanaacha kuweka kwenye pitch. No, na hapa niwaambie ukweli.
Haya maoni yako.
Mdogo mdogo.
Na hapa niwaambie ukweli. Yanga mashabiki lazima muwe na maamuzi sasa hivi. Huu ni muda wa kufanya maamuzi. Either kocha aondoke, mbaki na timu, au timu iondoke, kocha abaki. Wakifanya mchezo wanakuja kulia kupishana meno.
Sasa sisi tukila ndio faida kwako.
Hapana, mimi siwezi kuangalia kwa namna mwenendo mnaoenda.
Huwezi kufurahi kuona jirani yako anaumia.
Mwenendo mnaoenda nao Yanga. Hii msiichekee. Naona wamekaa kimya wanajipa moyo, kuna mabadiliko. Hakuna mabadiliko ya hivi. Yaani mpinzani wako goli lake moja ni zuri kuliko magoli yako pakavu.
Wana uhakika na nani nani jiara.
Sasa timu haitaki kuwa na uhakika na mtu mmoja. Lazima mashabiki lazima wafanye maamuzi.
Kama nyie. Hebu Jose mara tuendelee bwana.
Ingieni, nendeni Jangwani pale.
Anayezungumza hivyo ukimwangalia tu katika hali ya kawaida amevaa kofia ya klabu ya Simba Sports Club. Kwa hiyo usitegemee kwamba kuna mazuri ambayo anaweza akayazungumzia kuhusiana na Yanga. Na ndio maana katika michezo huwa tunamuita Master Tindo kwa maana kuweza kutupitisha, ushanielewa kutokana na matokeo ya jana Yanga anashinda goli 2-1.
Tena kofia na kanzu. Sawazishia.
Lakini kuna matokeo mawili ambayo yameonekana katika mchezo baada ya mabadiliko ya Aucho dhidi ya na Pacome, ambao unaona mashabiki kama mapokeo yalikuwa tofauti. Na ili nakumbuka alishai kutokea kwa Simba wakati Chama anatolewa kipindi cha kwanza, nakumbuka kwa Robertinho, na watu wakapiga sana makelele.
Na Yanga wakapiga sana kelele. Yanga, yaani Simba walipiga sana kelele mashabiki, na Yanga wakawacheka sana Simba, na hii sasa imekwenda vice versa.
Si mashabiki walipiga kelele. Imekuwa kama zamu yao.
Mchezo jana ulikuwa mzuri na mgumu kwa pande zote mbili.
Yeah.
Ukiuangalia mchezo ulivyoanza utaona tu Yanga anakwenda kuzoa kapu la magoli.
Ndio.
Lakini wale Mashujaa waliweka tempa chini. Tempa chini means hawakutaka kwenda ile tempo ya Yanga ambayo wameenda nayo. Na goli lilikuwa gumu sana mpaka dakika 43 Max Nzengeli alipopata ile goli. Kipindi cha pili naona wale Mashujaa waliona kabisa haina haja ya kukaa nyuma kwa sababu tayari tupo nyuma kwa goli moja. Tukipata nafasi tusogee. Na baadaye Yanga wakafanya mabadiliko, wakamtoa Pacome pamoja na Aucho ambao wao walikuwa muhimili katika upande wa kiungo, kitu ambacho kilitafasiriwa kwamba kidogo timu ilianza, wale jamaa walipata nafasi sasa kusogea zaidi. Ukiangalia kipindi cha kwanza Yanga walidominate mpira na mpaka mapumziko Yanga umiliki wa mpira 81%. Na wakati Mashujaa 19%. Utaona jinsi gani leo ilivyo dominate, lakini walishindwa kutegua mitego ile ya kupata magoli kwa urahisi. Mwalimu baada ya mchezo naona analalamika, anasema mchezo ulikuwa mgumu sababu kubwa tulishindwa kupata magoli ya mapema. Hasa anasema kama mwamuzi angekuwa makini kulikuwa na penalti 2 au 3 katika kipindi kile kile cha kwanza. Lakini maamuzi ya mwalimu ya mwamuzi huwezi ukayalaumu, good enough wamepata hayo matokeo ya ushindi. Na ukiangalia na goli la ambalo alisifia Mwijaku, of course ni moja ya goli zuri sana, limefungwa na mchezaji yule Mtumbuka wa timu ya Mashujaa. Na goli lile likawarejesha zaidi mchezoni kwamba kumbe tunaweza tusogee zaidi. Pale Yanga ndo kaanza kupata frustration. Na tatizo la Yanga sasa hivi sio kwamba inacheza vibaya moja kwa moja, lakini inachelewa kupata yale matokeo ambayo ya kutulia nayo. Unajua ukicheza na timu unaongoza magoli mawili magoli matatu pale una relax.
Yeah.
Lakini hata mwalimu alisema wakati wa mapumziko, aliwaambia uongozi wa goli moja sio uongozi bora. Tukatafute goli la pili na la tatu, pengine tuimalize hii mechi tucheze kwa kurelax. Mabadiliko aliyofanya kumtoa Aucho, kumtoa, najua wakati mwingine ni technical substitute, ni mabadiliko ya kiufundi, lakini wakati mwingine mabadiliko ya kumpa nafasi mchezaji apumzike. Mwalimu anasema kwamba kuna back to back match kila baada ya siku tatu kusafiri, alafu kuna kila mechi ni muhimu. Aliwatoa wale kama kuwapa nafasi ya mapumziko na kuwapa nafasi wengine, pengine wana mind injured, yani wana maumivu madogo, waliogopa kuriski kupata maumivu makubwa, kitu ambacho kingepelekea muda huu mrefu. Kwa hiyo kubadilika, kumtoa mchezaji kumwingiza mchezaji mwingine kama hauja dominate mpira. Lakini ukiangalia wale wakati wanatoka tayari Yanga amedominate pamoja, wale jamaa wakawa wanakuja baada ya kutoka. Wakati mwingine inatokea na kubadilika, wakati mwingine wanaita gambo. Ni kamari.
Sawa sawa.
Amejaribu kucheza kamari ambayo ilitaka kumgharimu, lakini mwisho wa siku akapata ushindi wa magoli 2-1, point 3, alama 37.
Wanasubiri matokeo ya mchezo wa leo kuangalia ligi inakwendaje.
Kuna mambo ambayo Husna huwa anayapenda wakati mwingine ambayo yanaweza katokea tu hasa kwa mchezaji au mashabiki, likatokea tu tukio au muonekano ndani ya uwanja wakati mwingine pia.
Nje uwanja.
Kitendo cha mchezaji wa Yanga Okra kuonekana akiwa na ile zuio la sura, akifananishwa kama mchezaji wa Nigeria, ile Max ile.
Maski.
Na unakumbuka yule bwana
Maski.
alipata injury kule Mapinduzi Zanzibar, ndio ikapelekea ile kutumia sasa ile
Alipata nini injury kule Mapinduzi Zanzibar. Maski ile kusudi kupunguza kidogo nini, watu wanasema yule Osimhen kwenye kikuu.
Eh?
Yaani sasa umemwagiza unajua hizi za nini za mtandaoni.
za mtandaoni.
Umeagiza nini China huko wanakoendaga Mwijaku, umeagiza bidhaa fulani umeiona kwenye mtandao,
Mtandaoni.
Anakoendaga alikoenda.
ukaagiza ulioletewa tofauti na ile ambayo ulikuwa na nini. Kwa hiyo hiyo katika
Umeagiza
Ya kwake mbaya.
utani, na hapa,
utaka utani.
Yaani lile kama gunia sasa liloletewa. Maana lile limemshika hadi mashavu.
lakini ile anavaa kwa ajili ya kujiprotect sababu aliumia kichwani.
Yeah.
Anavaa, mtu mwingine anakuwa na matatizo ya macho kama Edgar Davids zamani alikuwa anavaa.
Kwake ni kwa ajili ya nini? Pua au kwa sababu tulipewa taarifa kwamba
Yes, alipata maumivu katika pua na nini, kwa hiyo ameweka kama kuiprotect kusudi kupata mgusano au mgongano mwingine inaweza kumletea madhara zaidi.
Sikaumia pua.
Tunakushukuru sana Master Simba.
Na naona vitu vingi, samani Jose, kwa sababu umegusia hiyo maski aliyovaa.
Yeah.
Naona sasa hivi pia wanavaa kama vinani hivi.
Ah, vile vya ndani vile.
Vile vinaitwaje?
Vile vitopo vile wanavaa vile kwa sababu ya wachezaji.
Vitop. Ngeo unaonaga wakivaa vile.
Nimeshaona.
Kama vya watoto wa shule hivi.
Ya vile wanavaa kwa sababu ya, unajua sasa hivi mpira sayansi ya mpira imebadilika sana. Yaani pale wewe ndio unakufuatilia mchezaji, kuona jinsi gani umekimbia umbali gani, unapumua, ile kila kitu pale wao wanavaa ile wana nini, kuna chip mle.
Na kile kidude.
Kuna chip ambazo zinawekwa. Kwa hiyo wewe kila kitu unachofanya uwanjani, speed yako, sio nini, ukitegea kwa nini, kilomita unazokimbia zinapimwa kutokana na kile kidudu ulichokivaa. Ni maalumu ya kuvaa wachezaji. Unaona Azam wanavaa, Yanga wanavaa, sio wachezaji timu zote, Simba.
Okay. Kumbe hata sisi tunazo.
Yes, wanavaa ile nini.
Toka mmehamia jengo jipya, ile jengo mmefanya marekebisho. Vimekuwa vingi vimepatikana.
Wanavaa vile vile nini.
Vinafuliwa vile?
Vinapigwa dawa sio kama vinafuliwa.
Au ile ukivaa unatupa?
Ya kila mtu afu cha kwake anapewa cha kwake. Au ukivaa utupi.
Ndio, yani vikoje? Ukivaa utupe.
Ya, utupi.
Maana nataka kujua hicho kilichowekwa humo ndani, na maana kinaingia maji, sabuni.
Kwa sababu ya jasho lile na nini ile nini.
Yani kinafuliwa.
Ile kama of course kama ni nguo.
Alafu shipu yake unajua inaingizwa kwenye hapa nyuma hapo kwenye mgongo.
Yeah, ile inaingia
Inaingia unatoa.
Ile unaingiza na kutoa.
Unaingiza kutoa.
wanatoa afu ndo wanaangalia hivyo vitu vingine.
Haipo ndani ya kile kizibao. Aha. Kama ndivyo watakuwa wanafua.
Ile unatoa. Kwa hiyo mtaalamu anavitoa vyote vya wachezaji wote. Kila mtu ana jina lake. Kwa hiyo vinaingizwa kwenye sasa laptop, watu wanaanza.
Kwa sasa hivi
Husna Abdul ulitegea.
Sawa sawa. Ndio, sawa sawa.
Au kukimbia sana.
Mikimbio yako na nini.
Tumeona mambo mengi sana kwenye AFCON. Mengine tutaendelea kukuuliza kadiri siku zinavyokwenda. Ambayo kwenye mechi zetu na maisha yetu ya kawaida hatujazoea kuyaona.
na AFCON kesho mshindi wa tatu, na Jumamosi kesho wanatafuta mshindi wa tatu kutoka South Africa na Congo, na Jumapili ndio itakuwa finali yenyewe.
Yeah.
Lakini wakati mwingine mashabiki unajua mashabiki South Africa wameuliza kuhusiana na kocha wao anapata mshahara mkubwa, mboni hatuoni anachofanya. Jamani, South Africa imefika nusu finali na mpira ule mwingi, lakini kuna watu wanasema hatuoni unachofanya.
Walitaka kombe, malengo, master, malengo yao yalikuwa yepi?
Okoro.
Malengo.
Mara ya mwisho kuingia nusu finali ilikuwa mwaka 2000, miaka 24 hawajawahi kuingia nusu finali.
Wameingia mwaka huu.
Wameingia mwaka huu. Sasa utaona malengo yao yametimia, umepiga hatua au umefanyaje?
Wamepiga hatua.
Mnapiga hatua kubwa sana. Watu wanasema tu mshahara mkubwa.
Sawa.
Huyu bwana apunguziwe. Basi Husna, mimi kwenye kuwasilisha leo Ijumaa tarehe 9, siku ya kufunga shule.
We tena.
Yeah, siku ya kufunga shule.
Mambo yenyewe kufunga shule.
Moja moja.
Niambie.
Msemaji wa maisha ya watu.
Kitendo cha msanii Jaiva kuzungumza kuhusiana na Marioo kuchukizwa na alichokizungumza Chino. Sawa, Marioo amechukia. Chino ndio aliongea. Jaiva jana akafanya interview nyingi sana anazungumza kuhusiana na Marioo kuchukizwa na kichwa kinachoendelea.
Na kile kinachoendelea. Na mimi nilicomment kwa Marioo, sema kitu, hii kashfa sio nzuri, itakutoa mchezoni.
Yeah. Kwenye kuzungumza na kuwasilisha vizuri kwa kile ambacho Marioo alichukizwa, alitakiwa azungumze Marioo mwenyewe au Jaiva kwa kutuletea ili kukuweka sawa, kwa sababu hata wewe pia ulikwenda kwenye comment yake, kwenye ukurasa wake ukacomment, zungumza, toa kitu.
Sema kitu.
Ni kwamba anahofia kwamba atakachozungumza watu watakuja tena vibaya.
Kwa sababu Marioo amefanya makosa. Amefanya makosa na baada ya kufanya makosa anaona nikisema nijitokeze hapa Sina jibu sahihi kwa sababu kila mtu ameona namna gani Chino Wanaman anavyojitoa kwa Marioo, kwa sababu Chino baada ya kuanza kuwa msanii wa uimbaji hakuacha kuwa dancer wa Marioo.
No. Mm. No. Mm.
Maana yake unasema kabisa huyu amejitoa, yani kajitoa kimoyo wako wote, na tunaona mpaka anasafiri kwa gari au kwa ndege.
No, okay. Sawa sawa.
Wakati tunakuja tunafanya naye interview hapa, alikuwa Arusha kwenye show ya Marioo, alikuwa kule kama dancer, akajikatia tiketi ya ndege kuwahi interview na kuacha madensa wake wanakuja na gari za chini.
Mm. Ah, okay.
Kwa hiyo Marioo lazima ashinde kwa sababu hakuna uthibitisho atakaoleta. Na Jaiva anachokifanya ni kwambie tu, Jaiva alivyoingia pale ni kisa cha Chino Wanaman kuondoka, kwa sababu Chino ulimsikia Element aliziona tu sikio wakati wameenda warehouse wanafanya show, alafu Jaiva akamwambia shuka. Na shukaje wakati nyimbo inaanza, supu ambayo inaanza kutaja nilikuwa na wanangu Chiritina baadaye.
Mm.
Aha, anataja Chino pale, kwa lazima atokee pale baadaye.
Chino Wanaman,
Aha, sasa unamshusha chini, maana unaonyesha kabisa kuna mipango ilipangwa, au ujio wa Jaiva ni sababu ya Marioo kutaka kumpunguza
Mm.
Mm.
Chino Wanaman. Na nikwambie strength ya Marioo ni watu. Marioo ana kitu kimoja kama uoga, ile haiwezi kuondoka.
Mm.
Kwa hiyo anapenda kuwa na gang. Gang inampa confidence ya kufanya kitu.
Mm.
Sasa kitendo cha kumtuma Jaiva, hii amethibitisha kabisa Marioo amemkosea Chino Wanaman. Kwa sababu kwanza ingekuwa yeye yuko sahihi angezungumza yeye mwenyewe.
No.
Ndio maana ningeenda kwenye ukurasa wake, sema kitu.
No.
Jamii yote inakutazama wewe, sema kitu kwa hili kashfa ni mbaya hii.
No.
Watu wanamwona kama ana roho mbaya.
Ni kweli na roho mbaya. Kwa sababu angeweza, kama ukuwa hauna roho mbaya ungekuja kulisema wewe kuliko kumtuma Jaiva. Na wakati tunajua Jaiva ni miongoni mwa watu ambao tayari hawamtaki Chino Wanaman, kwa sababu anaona Chino Wanaman ana shine.
China.
Na nimwambie
Kwa na yeye Jaiva ana dance.
Jaiva anaimba sasa hivi, ndio Marioo kamtoa.
Sasa yule mwenzake si anacheza, ana dance, yeye ana
Yule anaimba. Chino naye anaimba. Ukiwa na Marioo sana unapata collab ndio unatoka.
Mm.
Kwa hiyo Chino Wanaman sikapiga collab na Marioo kawa mkubwa.
Mm. Mm.
Jaiva naye akaja akapiga collab. Kwa hiyo nahisi kaiona ile collab patamu, sasa amtoe huyu abaki yeye mwenyewe.
Hajakuwa mkubwa. Mm.
Kama vile wakati Harmonize anaambiwa tunamleta Rayvanny uchafuni, kwa alikuwa hapatani, kwa sababu kwa nini anakuja huyu, basi hata nipunguzia ugali wangu, utajiri hata unipenda, ndio hivyo ilivyo.
Mm.
Kwa hiyo huenda Marioo alilishwa maneno na Jaiva kumchukia Chino Wanaman.
Mm. Na Jaiva.
Sasa maneno anamtafuna, anaona haya, ubaya alomfanyia Chino Wanaman ni mkubwa, na hili Marioo asipotoa neno jamii itamtenga.
Chino Wanaman.
Chachua ya leo.